Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2024, ndani ya juma la tano la mwaka B wa kanisa. Leo mama kanisa anatufundisha kuwa na imani thabiti kwa Mungu. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 11 aya ya 4 hadi ya 13, na Injili ni kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 7 aya ya 24 hadi ya 30. Karibuni tusikilize somo la Injili. Yesu aliondoka Nazareti akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ili mara mwanamke ambaye binti yake yu na pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji, katika somo la Injili tulilolisikia, Mama Kanisa analeta mbele yetu mfano wa mtu aliye na imani thabiti kwa Bwana wetu Yesu Kristo, akitutaka maisha yetu sisi wa Kristo yapambwe kwa fadhila hii ya imani, imani thabiti kwa Mungu. Wapendwa, maana ya imani inaelezwa katika waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza. Katika historia ya maisha ya mwanadamu kuna nyakati mbili zinazoweza kumfanya akose imani kwa Mungu. Nyakati hizi mbili ni nyakati za furaha na nyakati za shida. Nyakati za furaha kwa sababu ni nyakati ambazo mwanadamu anaweza kushawishika kufikiri kwamba matokeo ya furaha yake ni juhudi zake binafsi bila kutambua msaada wa Mungu. Na nyakati za shida kwa sababu ya hatari kubwa ya kufikiri kwamba Mungu amemwacha katika mateso anayoyapitia. Wapendwa, shida au mateso mbalimbali katika maisha ya mwanadamu ni changamoto ambazo hazikwepeki, kwa sababu binadamu katika kuishi kwake anapitia mateso ya aina tofauti, kama vile mateso ya kujitakia. Haya ni mateso ambayo mtu yanamkuta kulingana na maisha anayochagua yeye mwenyewe kuyaishi. Kwa mfano, mtu akichagua kuishi maisha ya kunywa pombe, ulevi wa kupindukia, Huo ulevi wake unaambatana na matatizo ambayo hawezi kuyakwepa. Lakini vile vile pia mtu akichagua kuwachukia watu, chuki alionayo kwa watu vile vile ni taabu kwake au inampa yeye pia mateso. Mateso ya aina nyingine anayopitia mwanadamu ni mateso kama kipimo cha imani yake kwa Mungu. Wakati fulani tunapata mateso ambayo yanalenga kutupima imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia mateso mengine kwa binadamu yanakuja kama fumbo. Mateso haya binadamu anakosa sababu ya kuteseka kwake. Lakini pia vile vile mateso mengine yanatokana na umri. Katika haya yote mateso ambayo yanamkuta binadamu, sisi wafuasi wa Kristo tunapaswa kuyapokea kama msalaba, kama tunavyoelezwa katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 23, na kuwa na imani kwamba Kristo mwenyewe ndiyo suluhisho la mateso hayo. Wapendwa, katika Injili tuliyosikia, mwanamke ametupa mfano mzuri wa kusuluhisha shida tulizonazo. Anatuelekeza kumkimbilia Kristo kwa imani katika shida zetu, kama Kristo mwenyewe anavyotuelekeza kumkimbilia katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Katika nyakati zetu hizi wapendwa, ni vyema tujiulize, je, tunapopata shida mbalimbali tunamkimbilia nani? Wakati fulani tunawakimbilia binadamu wenzetu tukidhani kwamba hao ndio watatusaidia katika shida zetu. Tunawakimbilia wakati mwingine matapeli wa imani katika yale wanayoyaita majukwaa ya uponyaji na upako. Tunawasikiliza na tunasikiliza zaidi injili ya mafanikio na kufifisha maana ya msalaba katika maisha yetu. Wapendwa, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo ni wengi na wametokea duniani. Rejea waraka wa Yohane waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya kwanza. Wapendwa, ni vema tutambue kwamba imani lazima iambatane na fikra. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya 37. Tuna wajibu wa kuwaleta wagonjwa na wenye shida mbalimbali kwa Yesu, tabibu wa miili na roho zetu, kwa imani thabiti kama ya yule mwanamke aliyemleta binti yake aliyesumbuliwa na pepo mchafu. Lakini pia tuhusishe matumizi ya akili na utashi tuliojaliwa na Mungu katika kutatua matatizo yetu. Ndiko huko kuwapeleka wagonjwa hospitali na kuwakutanisha na wataalamu wanaoweza kwa sehemu moja kuwasaidia, bila kusahau kuwaombea kwa imani uponyaji kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, kwetu sisi wa Kristo tunapata uponyaji katika sakramenti ya kitubio na upatanisho, sakramenti ya mpako wa wagonjwa, na kwa namna ya pekee katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ambapo tunapata bahati ya kukutana na Yesu Kristo. Tujiulize, je, huku kumtambua Yesu kuna msaada gani kwa wenzetu? Ni vema kutambua kwamba tumeitwa kumshuhudia Kristo na tunaitwa pia kuwavuta watu wenye shida mbalimbali kwa Kristo. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kuwa na imani thabiti kwake na ujasiri wa kusimama imara Katika imani yetu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Emmanuel Edesi Malipesa kutoka Jimbo Katoliki la Mpanda, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume.